ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى. يا خالقنا سبحانك، الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب الرقيب الحسيب،
يا رب
المقيت الوارث السبوح الودود الفتاح الصمد الواحد الأحد الجواد الهادي السيد الشهيد المجيد الحميد،
يا رب
القهار النصير الغفار الكبير الجبار القدير الظاهر الباطن القاهر الغفور القادر الستير الشاكر الشكور الآخر المؤخر الوتر المصور البر المتكبر المقتدر الخبير البصير.
نور السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض،
نور السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض،
يا رب
العزيز القدوس المعطي المحيط الحفيظ العليم القابض الباسط جامع الناس الحافظ العظيم، الواسع السميع اللطيف الرؤوف الخالق الرازق الرفيق الكريم الكافي الشافي الرزاق الخلاق الحق الحليم،
مالك الملك الملك المليك المولى الوكيل الأول الجميل،
مالك الملك الملك المليك المولى الوكيل الأول الجميل،
متعال الرحيم
العالم الحكم المقدم الأكرم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. أيها الإخوة، قال شيخ الإسلام أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل ابن إبراهيم ابن مغيرة البردزبة إمام البخاري عليه رحمة الله قال حدثنا محمد ابن مسلمة قال حدثنا عبد العزيز عن أبيه عن سهل ابن سعد الساعدي رضي الله عنه وأرضاه قال ما عدوا من مبعثه عليه الصلاة والسلام ولا من وفاته إلا ما عدوا من مقدمه عليه الصلاة والسلام مدينة. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, athari iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari ya sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiyo sahaba wa mwisho kufa katika mji wa Madina, anaitwa Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi alayhi rahmatullah radhiyallahu anhu wardah. Sahaba huyu ndugu zangu katika iman anatukumbusha tarehe ya Kiislamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha mimi na wewe leo kuwa katika tarehe 5 ya mwezi huu Muharram Hijria. Ndugu zangu katika iman, sahaba huyu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaelezea umuhimu wa tarehe ya Kiislamu na anatukumbusha ni kwa nini tarehe ya Kiislamu ilianza, kwa sababu gani. Ndugu zangu katika iman, mnafahamu ndani ya Qur'an Allah ametaja idadi ya miezi ni miezi 12. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah. Idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 katika kitabu cha Allah. Ndugu zangu katika iman, wakati wa uhai wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na uhai wa Abu Bakar radhiyallahu anhu, ilikuwa tarehe haijapangwa kwa mtiririko kama hivi tulivyokuwa tunayo, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, mpaka leo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 1400, isipokuwa katikati ya uongozi wa khalifa wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alipokaa na Ahl Badri wakashauriana kuanzisha tarehe ya Kiislamu, akaanzisha katikati ya khilafa yake tarehe 1, wakawa wamekhtilafiana tarehe hii ianze lini. Ndugu zangu katika iman, ndiyo hapa Sahal ibn Sa'd alayhi radhiyallahu anhu anasema hawakuanza tarehe ya Kiislamu kwa tukio la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutumwa katika utume, wala haikuanza tarehe ya Kiislamu kwa kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini tarehe ya Kiislamu imeanza tu pale tukio la hijra lilivyokuwa limefanyika, basi ndio tarehe ya Kiislamu ikaanzia hapo. Ndio maana tarehe ya Kiislamu inaitwa tarehe hijria. Ndugu zangu katika iman, yako mengi ambayo inayotukumbusha sisi kabla ya tarehe ya Kiislamu haijaanza, na yako mengi mno ambayo yaliyokuwepo baada ya tarehe ya Kiislamu kuanza. Lakini tarehe ya Kiislamu inatupa changamoto iliyokuwa kubwa, ni jinsi gani ya kuwa ni wavumilivu, ni jinsi gani ya kumuiga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam Bukhari alayhi rahmatullah min hadithi Khabbab ibn al-Arat qala shakawna ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi dhilli al-Ka'bah faqulna ya Rasul Allah ala tansur lana ala tad'u lana. Katika hali tunaoifahamu kabla ya tukio la hijra, Masahaba pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walipata madhila yaliyokuwa mengi, walipata tabu zilizokuwa nyingi, ambazo ndio tarehe hasa ya kukumbuka tukio la hijra. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala anapotukumbusha ndani ya Qur'an, wadhkuru idh antum qalilun mustadha'afuna fil ardi, kumbukeni, anawakumbusha masahaba, anatukumbusha kumbukeni mlipokuwa wanyonge katika ardhi, mkiwa katika mji wa Makka. Takhafuna, mnachelea mnachelea watu wasija kuwapokonya, kuwadhuru. Dawa yenu mnaifanya mkiwa mnaogopa, kila mmoja anachelea nafsi yake. Faawakum wa ayyadakum binasrihi warazakakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Kila mmoja katika masahaba pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanaogopa, kila mmoja anatahadhari, anaogopa kudhihirisha Uislamu isipokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dawa ilianza ya siri, miaka mitatu Mtume analingania katika dawa katika mji wa Maka kwa siri. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kumbukeni mlipokuwa wanyonge. Walikuwa ni wanyonge. Ndio Khabbab ibn al-Arat kama rawa al-Imam al-Bukhari qala shakauna ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tumekwenda kumshtakia Mtume yale madhila, tabu tunaozipata na washirikina, jinsi wanavyotutesa, wanavyotupa tabu, wanapotuadhibisha. Wa huwa fi dhilli al-Kaaba, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa chini ya kivuli cha al-Kaaba. Ya Rasulallah, ala tad'u lana, hutuombei kwa Allah ateremshie nusra kwa hali unaoiona. Faqama huwa muhmarun wajh, Mtume akasimama akiwa uso wake umebadilika rangi, min shiddati alghadab, kutokana na shida ya ghadhabu. Faqala laqad kana man kana qablakum, walikuwa waliokuwa kabla yenu. Yu'khadhu ar-rajul, anachukuliwa mtu, fayuhfaru al-ardh, inachimbiwa ardhi, faju'ila fiha, kisha anawekwa katika ardhi. Wayuta al-minshar faju'ila nisfaini, unaletwa msumeno, anakatwa vipande viwili. Wayumshatu biamshati alhadid, linachukuliwa chanuo la chuma, anachana nalo kuanzia utosi wake. Ma yasuddu dhalika an dinihi, yote haya yanafanyika, hakuna ambacho kinachowazuia na itikadi yao na imani yao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa bishara kwa umma, anasema wallahi la yutimanna Allah hadha al-amru, Allah atautimiza neema ya Uislamu, hata yasira raqib min Sanaa ila Hadhramaut la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanami. Allah ataitilisha Uislamu, atatia neema ya Uislamu kila pembe ya ulimwengu. Uislamu utakuwa kwenye amani, hakuna atakayeogopa. Hata yule msafiri atakayetoka Sanaa kwenda Hadhramaut hawezi kuogopa, isipokuwa atamuogopa Mola wake, labda kingine atakachokuwa amekichelea, hofu tabii, akaogopa mbwa mwitu kwa ajili ya wale wanyama alokuwa nao. Walakinakum tastajilun, lakini masahaba zangu, evi vipenzi vyangu, nyinyi mna haraka na mambo, kuweni na subra, yote izza ya Allah itakuja pale ambapo Allah atakapokuwa ametuwafikisha. Mnafanya haraka lilomkasirisha Mtume, walakinakum tastajilun, mnakuwa mna haraka, mnakuwa mnapupa na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika tarehe ya hijra, rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah qala bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sajidun fil Kaaba, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amesujudu katika al-Kaaba, idh aqbala Uqba ibn Abi Mu'ayth, alipokuja mmoja katika maraisi wa mji wa Makka, waliokuwa mmoja katika washirikina waliokuwa ni vigogo miongoni mwa washirikina katika mji wa Makka, Uqba ibn Abi Mu'ayth. Amekuja Mtume sallam anasujudu katika al-Kaaba. Alichokifanya, amechukua utumbo wa ngamia, Na yale mauchafu yote ya ngamia. Fawadau ala dhahri nabii alayhi salatu wassalam, akaenda kumwekea Mtume sallam katika mgongo wake. Falam yarfa'u ra'sahu, Mtume hakunyanyua kichwa chake. Hatta jaat Fatima radhiyallahu anha, mpaka akaja Fatima binti wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akaondosha. Wadaat man sana dhalika, na akaomba dua kwa yule aliyofanya kitukio kama lile. Abdullahi pamoja na masahaba wengine wanaangalia uovu aliofanyiwa Mtume, lakini hakuna aliyekuwa mmoja kwenda kumuondoshea pale kwa unyonge waliokuwa nao. Sijakwambia Uqba ibn Abi Mu'ayt, kama rawa al-Imam al-Bukhari, bainama Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sajidun fil Kaaba, Mtume amesujudu, akaja Uqba ibn Abi Mu'ayt huyu maa ridaihi, pamoja na ridaa yake, shuka yake. Alichokifanya, fakhanaqahu khanqan shadida, akazungusha katika shingo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akavuta mpaka mishipa ya Mtume sallam inaonekana, anataka kumuua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakuna aliyekwenda isipokuwa Abu Bakar radhiyallahu anhu, fadafa ilayhi wa huwa yaqul ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, nyi mnataka kumuua mtu ambaye anasema Mola wangu ni Allah. Kwa nini mnamuua mtu kama huyu ambaye hajawapiga, ambaye mnajua fika kwenu nyinyi kwamba ni mkweli na ni mwaminifu? Kwa nini mtaka kumuua mtu wa namna hii? Haya ni madhila ambayo yalifanyika, ikatokea tarehe ya Kiislamu ya Hijiria. Haikutosha hayo ndugu zangu katika imani, wako wengi ambao waliodhulumiwa, wako wengi ambao waliopigwa. Mnafahamu katika tarehe ya Kiislamu wako kina Bilal ibn Rabah, wako kina Khubayb radhiyallahu anhu wa arda. Ndugu zangu katika imani, wametaja watu wa tarehe, baadhi ya wanazuoni wanadhoofisha kisa hiki na baadhi wanasema la ba'sa bihi. Mnafahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka kwenda Taif kutafuta nusra, ameondoka na Zaid bin Thabit. Hadithi ni thabit, iko kwenye Imamu al-Bukhari, ile inayofuata ndio fi kalam. Ameondoka amekwenda Taif kwenda kutafuta nusra ya hijra. Nani atainusuru da'wa angalau awe katika amani? Kilichofanyika ndugu zangu katika iman, Mtume sallam alipigwa mawe mpaka viatu vyake vikaroa chapa chapa damu. Yule aliyekuwa kimkinga Zaid bin Thabit, aliyekuwa kimkinga Mtume sallam Zaid bin Harith, alikuwa katika hali ya namna gani? Ikiwa aliyokusudiwa hali yake ilikuwa ya namna ile. Ala kulli hali, Mtume sallam akaondoka, akafika sehemu akawa amekaa. Anatelemka Jibril alayhi salatu wassalam, anamwambia ya Muhammad, inna Allah qad sami'a qawla qaumak lak, Allah amesikia maneno ya watu wako waliokuwa wamekurudishia. Huyu malaika wa jibal, taka unalotaka Allah wakandamize na awaponde hapa hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema arju an yakhruja Allah min aslabihim man ya'budu Allah wala yushriku bi shay'an, natarajia katika mgongo wao watoke watu watakaomwabudu Allah na wasimshirikishe kwa chochote. Lakini baada ya maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam ananyanyua mikono yake asema, Allahumma ashku ilayka dhu'fu quwwati wa qillat hailati wa hawani ala an-nasi ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man tukilluni ila ba'idi yatajahamni am ila aduwin malaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabin fala ubali walakin afiyatuka awsa' li. Mtume anasema Allahumma inni ashku ilayka dhu'fu quwwati, ewe Mola wangu nakushtakia kwa hali niliyokuwa nayo ya udhaifu wa maumbile yangu, udhaifu wa da'wa yangu, na wewe ndiye Mola wa wanyonge na ndiye Mola wangu. Ewe Mola wangu, kule ulikokuwa umenituma niende, nimekwenda, nimepigwa mawe, nimerejeshwa mahala hapa. Ewe Mola wangu, ikiwa utanituma kwa aliyekuwa kwenda mbali akanipige, hilo mimi kwa kweli niko radhi na hilo, Na ilikiwa wewe umelisalitisha jambo langu kwa adui yangu, nikafanyiwa hivi nilivyofanyiwa, hilo mimi sijali, maadamu yote haya ninayapata si kwa sababu ya ghadhabu zako, isipokuwa ni kwa rehema zako juu yangu, mimi niko tayari kwa hilo. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sijakwambia Khubaib radhiyallahu anhu wa arda. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu iliyopokelewa na Imam Muslim, ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam saria qibala Najd, Mtume ametuma pote la watu 10 kwenda upande wa Najd. Wakakamatwa na miongoni mwa makabila ya Hudhail, wakawakamata wakawafunga. Kiongozi wao alikuwa ni Asim ibn Thabit al-Ansari radhiyallahu anhu. Wakachukuliwa wakapelekwa mpaka Makka baada ya vita vya Badri. Tarehe inatuambia Khubaib akachukuliwa na Bani Harith, wakamkomboa, wakataka kumuua, wakataka wamwache huru maadamu kwa sharti aritadi katika dini. Akasema wallahi siritadi, nifanyeni mnavyotaka. Wakamfunga wakamtoa nje ya haram kwenda kumuua. Akasema dauni usalli rak'atayn, niache niswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizi nitakazoswali ndio sunna iliyosuniwa toka wakati huo mpaka leo kwa yule aliyehukumiwa kifo. Akaswali rakaa mbili, anasema lau kama sichelei nyinyi mtaona narefusha swala hizi, ningelikaa nikaswali nyingine kwa utulivu zaidi kushinda hizi, siogopi mauti mimi. Wakamchukua wakamfunga ili wamuue. Akasema Allahumma ahsimu adada, Mola wangu naomba uhisabu idadi yao hawa, waqtulhum badada, na uwe mmoja kwa mmoja baada ya mmoja miongoni mwao hawa, wala tubqi minhum ahada, usimwache yote miongoni mwa hao wanaonifanyia. Kisha falastu ubali hina uktalu musliman, sijali ikiwa nitauawa katika hali mimi ni Muislamu. Ala ayi jambin kana lillahi masra'i, popote nitakapokuwa niko pamoja na Mola wangu. Wadhalika fi dhati ilahi, na hivyo hivyo katika dhati ya Mola wangu. Iyasha yubarika ala awsali shilwin mumazzai, Allah atajalia viungo vyangu mimi, kila kimoja akijalie baraka. Wanamkata sikio, wanamkata pua, wanamkata mdomo, wanamkata mguu, wanamkata mkono mpaka anakufa. Hii ndio tarehe ya hijra. Ndugu zangu katika imani, tukio la hijra, Mtume sallam amehama kutoka Maka kwenda Madina miaka 13. Kafika Madina. Hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari anatukumbusha tukio kabla ya hijra. Sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Saad ibn Abi Waqas, mmoja katika waliobashiriwa pepo, anasema inni awwalul arab rama sahma fi sabilillah, mimi ni wa mwanzo katika Waarabu waliotupa mshale katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad kunna naghuzu ma'a rasulillah, tulikuwa tunapigana pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ma lana ta'am, hatukuwa na chakula wallahi. Wakati ule anakusudia kabla ya hijra, wakati wametengwa katika wadi Bani Abu Talib, wametengwa, tulikuwa hatuna chakula illa warqul hubla wa hadha samur, isipokuwa majani yanaota katika jangwa mabichi mabichi. Anasema hata inkana ahaduna la yadhau kama tadha sha, ilifikia mahala tunakula majani kama wanyama, mpaka vyoo tunavyojisaidia tunajisaidia choo kama wanyama. Wametengwa kabla ya hijra kwa sababu ya dini. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni ikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu, hawa ndio wale ambao Allah aliyokuwa amewatanguliza, Allah aliyokuwa amewasamehe, Allah aliyokuwa amewaruzuku pepo. Ndio maana Allah akawapa shahada ya ukweli aliposema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Wale mafukara wa kimuhajirin waliotolewa katika majumba yao, wakapokonywa nyumba zao, mali zao, heshima zao, familia zao, zote hizi Wakapokonywa kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika humus sadiqun, hawa ni wakweli, hawa ni wakweli. Anayesema hawa ni wakweli ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ummati Muhammad wanasema hawa masahaba walikuwa wakweli, wameteswa, wamedhulumiwa. Yote haya ni kutafuta radhi za Allah, sio Shia Ithna Asharia alaihim la'natullah. Hivi ninavyosimama ninavyozungumza, ndugu zetu wa Damaji wanauawa na Mashia kwa itikadi sahihi ya kuwapenda masahaba, kupenda dini, kupenda Uislamu. Hivi ninavyozungumza kwenye membar kule wanapigwa makombora. As'alullah an yansurahum. Ndugu zangu, tarehe ya Kiislamu, tarehe sio ya kawaida, inaumiza. Tarehe ya Kiislamu inampa ujasiri Muislamu. Tarehe ya Muislamu inamweka Muislamu katika hatua. Tarehe ya Kiislamu inamwandaa Muislamu kukutana na Mola wake. Mwaka jana ilikuwa mwaka 1444, leo 1445. Tumepungukiwa na kitu kimoja. Tumepungukiwa na kitu kimoja muhimu katika tarehe. Mizani ya mema yetu hatujui mbele ya Mola wetu ni hali ya namna gani. Mwaka umeondoka mbele ya Mola wetu. Tuzipime amali zetu. Je, amali tulizozifanya katika mwaka uliopita, mwaka wa Kiislamu, je, ni sahihi au sio sahihi? Umri tuliopewa na Allah ni rasilimali. Rawa al-Imam Tirmidhi alayhi rahmatullah min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As, alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu nasa khair, qala man tala umruhu wa hasuna amalu, ni nani aliyekuwa bora? Akasema ni yule ambaye umri wake umekuwa ni mrefu na amali yake akaifanya kuwa ni nzuri. Huyu ndiye aliyekuwa bora. Mwaka umepita, ni mizani gani tunaoifanya ya kumridhisha Mola wetu? Mengi tumeyafanya, huenda tumeyafanya yaliyokuwa mabaya. Hii ndio nafasi ya mwaka huu Muislamu ajipinde, ajiimarishe, aelekee kwa Mola wake. Haujui hali iliyokuwepo, hujui kama mwakani utakuwepo. Hii ndio tarehe ya Kiislamu. Ni bid'a kuadhimisha tarehe ya Kiislamu kwa jambo lolote isipokuwa ni sunna tu kwa Waislamu kufunga siku Tasua wa Ashura, kufunga siku ya 9 na siku ya 10 katika mwezi huu Muharram, au kufunga 10 na 11 kuwa khalif ahlul kitab. Hiyo ndio sunna. Ama yatakayofanyika siku ya tarehe 10, usiku wa tarehe 10 kwa makafiri wa kuadhimisha jeneza la Hussein, masala haya ni haram na ni kufru, iyadhan billah. Utaona usiku wanatembeza jeneza wakifanya mfano wa kukumbuka kifo cha Hussein. Subhanallah, ameuawa Ali ibn Abi Talib, jeneza lake hawalikumbuki. Ameuawa masahaba waliokuwa wengi, jeneza lao hawalikumbuki. Upi katika Uislamu unaotuambia tembeze jeneza usiku tukiadhimisha kama sio kutuita kwenda katika ukafiri? Ndugu zangu, tahadhari, Mashia Ithna Asharia ni makafiri, wala sina shaka na hilo. Nazungumza katika membar nikiwa katika hali ya kwamba na yakini kutoka katika moyo wangu na kutoka kwenye vitabu vya Qur'ani na Sunna kwamba Shia Ithna Asharia ni makafiri moja kwa moja, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awanusuru ndugu zetu wa Damaji ambao leo wamezungukwa siku ya 29 kwenda ya 30 na Mashia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ndio anayejua jinsi ya kuwalipa Mashia na kuwapa adhabu kama adhabu alizoziteremsha kwa umma zilizokuwa zimetangulia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan, wansur al-muslimina fi kulli makan, wansur al-mujahidina fi sabilika fi kulli makan. Allahumma innahum hufatan fahmilhum. Allahumma innahum hufatan fahmilhum. Allahumma innahum uratan faksuhum. Allahumma innahum ji'ahum faashbi'hum birahmatika ya arhamar rahimin.
القهار النصير الغفار الكبير الجبار القدير الظاهر الباطن القاهر الغفور القادر الستير الشاكر الشكور الآخر المؤخر الوتر المصور البر المتكبر المقتدر الخبير.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.